Bana, safi kabisa.
Uko fresh?
Namshukuru Mungu.
Safari ilikuwaje kwanza?
Ya, tunamshukuru Mungu tumefika salama Singida, safari ndefu ya kutoka Kigoma na hatimaye kufika Singida. Tumefika salama hapa na maksusi tumekuja kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Ihefu, mchezo ambao utachezwa tarehe 13 ya mwezi huu wa 4. Maandalizi yanakuja kuanza rasmi hapa katika ardhi ya Singida jana baada ya mchezo wetu dhidi ya Mashujaa pale Kigoma. Leo hii tumeianza safari na maana yake ni kwamba tuna muda wa siku 2 za kufanya mazoezi na kujiandaa na mchezo huo tukiwa hapa Singida. Kesho tarehe 11 tukiamka salama tutafanya mazoezi, tarehe 12 tutakwenda kufanya mazoezi yetu ya mwisho, na tarehe 13 ndio itakuwa siku ya mchezo dhidi ya Ihefu. Mchezo dhidi ya Ihefu ni mwendelezo wa michezo migumu ambayo tunakutana nayo. Ihefu imekuwa na mabadiliko makubwa kwa siku za hivi karibuni, wamekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo chanya. Tafsiri yake ni kwamba kucheza dhidi ya wao ni moja kati ya michezo migumu sana, lakini sisi Simba Sports Club tunaingia katika mchezo huo mazima tukiamini ya kwamba hivi sasa tumebakiwa na option moja tu ya kuipigania, nayo ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tumepoteza mataji mengine yote ambayo tulikuwa tukiyapigania, kwa hiyo taji pekee ambalo liko mikononi mwetu ni ligi kuu ya NBC. Nguvu zetu zote sisi Simba Sports Club, kuanzia kwenye level ya bodi ya kurugenzi kuja kwenye management, wachezaji na benchi la ufundi, tunawekeza nguvu kwenye ligi kuu, tuone tunamalizaje msimu kwenye michuano hiyo. Na hivyo hivyo tungependa kuwaomba mashabiki wetu na wao wawekeze nguvu kuhakikisha kwamba tunamaliza vizuri ligi kuu ya NBC. Yapo maneno mengi, wapo wengi ambao wamekata tamaa, lakini niseme tu kwamba bado tunayo nafasi kubwa kwenye ligi kuu, tuwekeze nguvu huko kwenye ligi kuu. Tukifaulu tufaulu pamoja, tukifeli tuangalie wapi tumefeli. Kwa hiyo option ambayo imebaki hivi sasa ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na tunashuka dimbani tarehe 13 dhidi ya Singida, dhidi ya Ihefu, kwenda kupambana nao kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu mbele ya Ihefu.
Wachezaji ambao wamesafiri na timu ukiachana na Aishi Manula ambaye amebaki Dar es Salaam kuendelea na matibabu, wote ambao wamesafiri na timu hali zao za kiafya zikoje?
Wanaendelea vizuri katika mchezo wetu wa kombe la shirikisho la CRDB Bank. Tulimkosa mlinzi wetu wa kati Henock Inonga Baka ambaye alikuwa hajisikii sawasawa na alipata hiyo shida baada ya mchezo wetu dhidi ya Al Ahly pale Cairo, Misri. Kwa hiyo akaukosa mchezo dhidi ya Mashujaa. Na amepatiwa matibabu ndani ya siku hizi tatu. Imani yetu ni kwamba atarejea na atakuwa sawasawa katika mchezo unaofuata dhidi ya Ihefu. Na wengine wote waliosalia hali zao ziko njema. Majeruhi pekee ambaye tuko naye na atakuwa nje kwa muda mrefu ni Aishi Manula, lakini wengine wote wapo katika hali nzuri na wako tayari kuipigania Simba kuhakikisha kwamba inamaliza msimu walau na kitu kimoja cha kujivunia ambacho ni ligi kuu ya NBC.
Kama kuna taarifa ambayo unatamani wapenzi, wanachama na mashabiki waweze kuisikia, waifahamu kutoka kwako?
Kikubwa ni kuwaomba waje uwanja wa Liti. Hii Simba ni timu kubwa na tunapokwenda kucheza katika uwanja wote lazima tuoneshe ukubwa wetu. Haijalishi tunapata matokeo gani, lakini mwana Simba wanatakiwa kujifeel proud, kujivunia timu yako inapokuja katika mkoa wako ama inapocheza katika uwanja wako. Kwa hiyo niwaalike wana Simba tarehe 13 katika uwanja wa Liti, tukutane kwa wingi pale, twende tukaisapoti Simba yetu. Hatuna option nyingine zaidi ya kuungana, zaidi ya kushikamana, zaidi ya kuendelea kuipigania Simba yetu. Kigoma attendance haikuwa nzuri hata kidogo, na hatupendi sisi kama Simba, hasa wachezaji wanapoingia uwanjani wanakuta uwanja ni mtupu. Tunapenda sisi kama Simba tunapoingia uwanjani tunakutana na mashabiki wa kutosha, na huo ndio ukubwa wa Simba. Kwa hiyo niwaalike wana Simba tarehe 13 Waje uwanjani Liti, waje waipe sapoti Simba yao. Nyakati kama hizi ndizo nyakati ambazo sisi tunawategemea zaidi mashabiki kwa ajili ya kutuunga mkono, kwa ajili ya kutupa sapoti. Kwa tarehe 13, mwana Simba wa hapa Singida, hakikisha unafika uwanjani kuja kuiunga mkono Simba yako.
Asante sana Samaki.
Asante.